Kwamba atakayeswali sala alfajiri kama tulivyofanya hivi sasa, akakaa pale kitako chini akamdhukuru Mwenyezi Mungu, na kumdhukuru Mwenyezi Mungu ni kuleta tasbihati hizi au kuchukua Qur'an ukasoma mpaka jua likatoka. Alafu baki likitoka jua unazidisha dakika 10 au 15, kwa sababu hadithi ya Mtume anasema baada ya kutoka, wakati jua linatoka haitakiwi mtu aswali mpaka usubiri kama dakika 15 jua lipande kiasi cha urefu wa mkuki. Na maulama wamekisia ni dakika 10 mpaka 15, ukiwa una haraka dakika 10. Na hapa Sumbawanga nimeona katika barnamij jua linatoka saa 7. Kwa hiyo nakusema unakaa sasa hivi mpaka saa moja, saa moja Kiswahili. Kwa hivyo unazidisha dakika 15, saa 1:15 unaswali raka zako mbili, inakuwa tayari wewe umeshafanya ibada ya haji, na si haji tu, na umra, unapata thawabu kama hizo. Sasa wengi wetu hatuyajua haya, ndio kwa maana wakuta misikiti inakuwa mitupu saa kama hizi. Ukienda misikiti yote watu wakishakusali wakutoa salamu, kila mmoja anakimbilia nyumbani. Lakini lao ingekuwa watu wanajua, basi wallahi kila mmoja angekuwa anajifanyia barnamij japo katika wiki moja awe anafanya hija. Mimi nakumbuka wakati ninafanya kazi niko Abu Dhabi, basi nilikuwa na kawaida ya kufanya hiyo kila siku ya Ijumaa kama hivi leo, kuamkia kule kuamkia Ijumaa kule kwetu ndio siku ya ijaza, si kwamba kwa hakuna kazi. Kwa hivyo nakuwa nabakia msikitini mimi pamoja na watoto wangu ili kuwazoesha kufanya ibada hii. Na siku ya Jumamosi huko hamna kazi, nakuwa nakaa. Na baada ya kustaafu kazini karibu miaka 7 iliyopita sasa hivi nimefanya hii ibada mfululizo kila ninapokwenda, madamu msikiti uko wazi. Siku ya mwanzo nilipokuja hapa nilimuuliza Sheikh Hilal, bwana, huu msikiti nyinyi mnafunga sasa hivi au mnakuwa wazi? Akanijulisha, a, msikiti uko wazi bwana, maftuhu mpaka saa 1. Kwa hivyo na mimi nikaanza kukaa, nakaa kitako chini. Jambo lilosikitisha asaf shadidi kuona kwamba hakuna mtu hata mmoja, watu wawili tu. Bwana mmoja anaitwa, jana nimemkuta tukazungumza, anaitwa Haji Muhammad, nafikiri pengine tutakuwa naye hapa, ndio anakuwa daima yuko pale katika guzo lile, na wa pili anakaa pembeni. Sasa hii nikahisi kwamba pengine watu hawajui, kwa hivyo nikasema iko haja ya watu kukumbushwa au kuelimishwa hii hadithi na fadhila zake, kwa sababu haya ninakuta Zanzibar. Mwaka juzi nilipofika Zanzibar nikawa najaribu kusali misikiti tofauti pale Zanzibar ili kutizama hali ya misikiti iko vipi baada ya sala alfajiri. Nikakuta misikiti mingi wanasoma nyuradi, wana nyuradi zao pale, wakisha alfajiri wanasoma, lakini wakisha nyuradi zile kabla jua kutoka wengi wanaondoka. Kwa hivyo nikaanza kutoa mawaidha katika misikiti, napita msikiti moja baada ya moja, nikitoka humu nakwenda huu, ili kuwakumbusha kuhusu habari ya ibada hii, kwa sababu kuna kipindi nakumbuka msikiti mmoja wa Malindi nilikwenda, ikiwa tumekwisha kusali alfajiri, tunakwisha tu alfajiri, wanaofunga msikiti kabisa. Mimi nikaomba nikaambia, sasa msikiti vipi unafungwa? Wakasema sisi hapa hatuachi msikiti wazi kwa sababu hakuna mtu anokaa. Lakini ikiwa wewe unataka tutakuachia ufunguo. Wakaniachia ufunguo kabisa, ukitoka bwana utafunga hapa na ufunguo utauweka sehemu hii. Imefika hadi kama hiyo. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha, nikajua hii ibada haijulikani. Kwa hivyo nikaifanyia kampeni sana pale Zanzibar, na nikapita misikiti Mchangani, Mwembe Tanga, msikiti Jibril, misikiti ya mjini yote nimepita, na alhamdulillah baada ya mwaka wa pili unaofuatia, hii ninayozungumza ni mwaka juzi, mwaka jana niliporudi Zanzibar na kupita pita misikitini nikakuta watu kidogo ule mwamko umepatikana. Sasa utakuta watu wanakaa japo watatu wanne, kama pale Jibril daima tuko watu wanne watatu, nakaa daima tuko alfajiri, baada ya alfajiri. Kwa hivyo utakuta ni ibada ambayo ina fadhila kubwa sana. Alafu tena kama nilivyokuambia, ibada ya hija, hao walokwenda hija basi hawana uhakika na hija yao, lakini hii thawabu zake zina uhakika 100%, hazina matatizo. Ukitoka hapo usasali raka zako mbili, Mwenyezi Mungu anakuandikia haji tena pamoja na umra tamat tamat, yani kikamilifu, hakipungui kitu. Kwa hivyo jamani, tujitahidini. Kwanza la kubwa zaidi ni kwamba unaipata sala alfajiri maa jamaa, ushapata zile fadhila mpaka umesali sala bora katika wiki, alafu tena unaunganisha na hii adhkari mpaka jua kutoka, ukasali raka zako mbili. Muislamu anatakiwa ajifanyie japo katika wiki siku yake moja apate.
Ile siku ambayo unajua siku ya pili hakuna kazi. Kwa mfano labda hata Jumapili hapa ndio siku yenu haina kazi, kwa hivyo Jumamosi kuamkia Jumapili unaweza kujiwekea kwa unafanya ibada hiyo, la unaweza kufanya siku ya Ijumaa na kwa vizuri zaidi kama leo eh. Kwa hivyo ni ibada ambayo kwamba ina fadhila kubwa. Nimesema nikukumbusheni Waislamu, kwa wale wanaojua basi nawakumbusha, na kwa wale wasiojua itakuwa ni elimu kwao, kwa wanajua kwamba kuna ibada hii ambayo mtu anapata haji na umra. Na inshallah katika kalima ya pili nitazizungumza zote hizi ibada sita ambazo mtu anapata haji na umra, anapata thawabu za haji na umra pia wakati yuko hapa hapa Sumbawanga, hajainua hata mguu wake wala hajatumia hata senti moja. Inshallah nitakuja kuzitaja ili kwamba tuzijue. Nitamalizia hapo, lakini zaidi nitakumbusha tena kuhusu habari ya umuhimu wa hii siku ya Ijumaa. Wengi wetu kwa hakika hatuitendei haki siku hii ya Ijumaa, hatuitendei haki siku ya Ijumaa. Kwa nini nimesema hivyo? Ni kwa sababu hii Ijumaa ni siku bora kabisa. Katika hadithi ya Sunan Ibn Abu Daudi imetajwa hadithi ya kwamba amesema Nabii sallam kwamba siku ya Ijumaa ni ummu, yani ni mama wa masiku yote ya wiki. Hii siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba inataka mtu aitayarishe toka yaumul khamisi mambo yake. Kwa nini nikasema hivyo? Swala ya Ijumaa nizipitie tu sunna mbio mbio za kusali Ijumaa. Inatakiwa Muislamu ajitayarishe vizuri sana. Anatakiwa akoge nyumbani na akoge ile kogo ambalo kama la janaba, kama amekutana na mkewe, na hata kama hajakutana na mkewe basi akoge kogo la janaba, kogo ambalo maji yataingia kila pahala. Hiyo ndo katika sunna za siku ya Ijumaa. Akitoka hapo avae nguo zilizokuwa safi, apige mswaki, akate na makucha. Hizo ndo sunna za Ijumaa, usisahau. Piga mswaki, kata na makucha yako, unakuja msikitini uko safi kabisa, unajitia na manukato. Na katika nguo zilizosuniwa zinatakiwa nguo nyeupe yake, ni kama siku ya Idi. Ijumaa ni Idi kwa Uislamu. Kuna katika riwaya nyingine imetajwa Ijumaa ni adham kuliko Idi al-Fitri na Idi al-Adha, imetajwa katika utukufu wake, na ndio kwa maana ikawa kuna zile siku ambazo Idi inakuja kusadifi ikawa siku ya Ijumaa. Nafikiri kuna wakati inakuwa Idi na Ijumaa siku hiyo hiyo moja, ndio ikaona ikapatikana ile suna ya kwamba unaweza ukaswali Idi alafu siku ya Ijumaa ukawacha Ijumaa, au ukasali Ijumaa ukawacha Idi. Kwa hivyo inaonekana ukubwa gani wa siku ya Ijumaa siku ile. Kwa hivyo unaweza ukaiwacha sala ya Idi siku ile madamu Ijumaa imeanguka Ijumaa. Kwa sababu nini? Unaweza unaisali Idi. Kwa hivyo imefanywa ukubwa wake kama sala ya Idi siku ya Ijumaa. Kwa hivyo hii yote kuonyesha kwamba ukubwa wa siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ina suna zake nyingi sana, na hadithi za siku ya Ijumaa ziko nyingi, lakini nitataja hadithi mbili mbio mbio ambazo zina manufaa makubwa sana. Atakayekuja msikitini wakati wa mwanzo kabisa, hii ni hadithi maarufu ambayo naamini wengi wenu mnaijua. Atakayefika hapa msikitini kabla khatibu hakupanda msikitini mwanzo kabisa, na ameshazifanya hizo sunna ambazo tumezitaja hizo, amekoga vizuri, amejitia manukato, amevaa nguo zake nyeupe, yuko safi kabisa, amekuja zake hapa mwanzo, amewahi katika grupu la mwanzo, basi anapata fadhila za kama mtu alofanya ibada, ni kama mtu alifanya ibada ya kutoa sadaka ya ngamia.